Wetu tutengezea msikiti, ila tu amekataa kusilimu, lakini insha Allah siku moja tutamsilimisha tu, ama wasemaje Mbogua, siku moja tukusilimishe insha Allah.
Siku moja nitasilimu.
Unajua na siku moja naona kama ni leo. Sema bismi lahi rahman
Bismi lahi rahima.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wasalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ni baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Islam, leo tunawaletea update ya yetu ya vijana wa kusilimu, ikiwa ni siku ya Idi na sherehe ambayo tuliwapangia. Nadhani tuliwaahidi ya kwamba tutawekea sherehe kidogo, na alhamdulillah biidhnillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tumekuwa ni wenye kufanikiwa, na hatukufanikiwa sisi peke yetu, ni ushirikiano wetu sisi na Waislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwalipa Waislamu wote ambao walishirikiana na sisi mpaka leo vijana wa kusilimu alhamdulillah wakapata sehemu ya kufuturu na sehemu ya kula Idi. Kwa hivyo tutaingia ndani kidogo tuoneshe maandalizi ambayo tumewaandalia vijana wetu wa kusilimu. Tuliwaandalia pilao japokuwa inaitwa pilao, sio pilao njeri, samahani, ni pilao ya Kiswahili. Unajua wengine wanasemaga pilao ya njeri, hapana. Ni pilao ya Kiislamu, ya pilao ya Kiswahili kabisa. Vijana sijui mnajisikiaje, mko sawa ama tuongezee mpaka ugali? Ama tuongezee ugali? Haya, sawa. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaambia wote Waislamu ambao wale tulisaidiana nao, tunawaambia Idil Mubarak vijana wa kusilimu pamoja na Tauhid Islamic Preachers. Tunawatakia Waislamu wote Idil Mubarak, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehee madhambi yenyu na vile vile awakubalie saumu zenyu ambao tumefunga katika siku 30 katika mwezi wa Ramadhani. Hiyo ndio update ambayo tumechukua ya vijana wetu ambao wamesilimu leo. Hatutaki wazungumze, tunataka wazungumze na sinia. Kwa hivyo wale wanapenda kusikia vijana wetu wakizungumza leo, kuzungumza tumeweka kafu ya kuzungumza, so leo wanazungumza na sinia huko. Sawa sawa vijana? Mko sawa vijana?
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeshukuru alhamdulillah kwa Waislamu wote wale walitolelea kutufuturisha. Sasa tumepata Idi. Wavulana wamefurahi, wamefurahi, wamesema Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi, awapatie umri, awapatie kila kitu, awaondolee maradhi yote yaliyoko huku duniani. Mazuri Jannatul Firdaus, na tuwashukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuonyeshe na nyinyi mwaka mwingine ujao.
Inshallah Mama Zinati tunashukuru sana, na usisahau zawadi yako iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue ukifuturisha mtu mmoja unapata thawabu za yule aliyefunga bila yeye kuondolewa. Wewe umefuturisha wengi kwa upishi wako, Mwenyezi Mungu akutakabalie inshallah. Na mzee wake pia mashallah ndio amekuwa akituangalilia na kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Una yapi ya kusema?
Salamu alaykum wabarakatuh. Tunashukuru mwezi wa Ramadhani tumepata chakula kwa hisani wote, tunasema shukran na tutasema tu shukran, hakuna ya zaidi ya kusema.
Sawa, inshallah Mwenyezi Mungu awalipe janna, maana juhudi ambayo mmeifanya sio wengi wanaweza. Maana wengine wangesema wako na shughuli zao, nyinyi pia mko na shughuli zenyu, lakini mmeacha shughuli zenyu ili vijana kama hawa wameingia katika dini waweze kupata nguvu, wakafuturu vizuri. Ndio kuna wale wametoa, wamejitolea mali yao, ninyi mmejitolea nafsi zenyu na mmejitolea wakati wenyu. Kwa hivyo inshallah, wallahi hatuna la kuwalipa ila kuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwalipa janna, na kama kuna shari kwa karibu katika nyumba zenyu, wallahi Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, na kama kuna kheri kwa mbali Mwenyezi Mungu awaletee karibu. Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ufalme ni wake, Allah ambaye yupo pasina kutokuwepo, Allah ambaye ametujalia kwa siku nyingine leo, siku nzuri kabisa, siku adhim, siku ya Idul Fitri, tukiwa tunawapatia update za msikiti na madrasa. Juzi tuliongelea update ya kutengeza mtungi ama kuwekelea sehemu ya kuwekelea drum ya kutawadhia, na alhamdulillah cameraman chukua pande hiyo, nadhani mnaona mafundi bado wanaendelea kufanya kazi yao kama kawaida. Tayari ile ya kuwekelea drum imetengezwa na plumber tayari anafanya kazi yake, tayari maji yatakuwa yanaingia ndani na kutoka nje Ili watu wenye kutawadha waweze kutawadha vizuri kabisa. Nadhani mnamwona fundi, huu ndio fundi wetu tutengezea msikiti, ila tu amekataa kusilimu, lakini insha Allah siku moja tutamsilimisha tu, ama wasemaje Mbugua, siku moja tukusilimishe insha Allah.
Siku moja nitasilimu.
Unajua na siku moja naona kama ni leo. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lahi rahima Rahim.
Tayari ushakuwa Muislamu. Wataka uitwe jina gani?
Yeyote tu yenye.
Yoyote tu. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule anaangalia video tutamfanyia fundi wetu dua insha Allah, siku moja Mwenyezi Mungu aweze kumfungua kifua chake na aweze kuwa ni mwenye kupenda Uislamu insha Allah. Kwa hivyo tunazidi kuwapatia update ya kazi ambayo kuangalia kila sehemu ambao pana mahitaji ya kidini tuweze kuhakikisha hilo jambo limeweza kufanikisha, yani tunaweza kufanikisha. Na leo mafundi wanaendelea na sehemu ya kutawadhia. Sehemu hii ilikuwa mbaya sana, leo ndio update ya siku ya leo, na alhamdulillah ukiangalia ndio vunja hii, wanapiga floor, wamevunja ile ya zamani, wanaweka floor mpya, at least msikiti wetu uwe vizuri. Tunaambia wa anna masajida lillah, na kwa hakika misikiti yote ni ya nani? Ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa wale wamechangia wasisahau ni simu katika akaunti ya dunia na umeiweka katika akaunti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa mema hapa duniani na kesho akhera. Usisahau kile atakayekanyanga hatua moja kuingia katika msikiti, anakanyanga kuingia kwenye kutawadha, wallahi kila maji inapotiririka anapotawadha, wewe uko nyumbani umelala, uko mgonjwa, uko kaburini, inakuwa ni sadakatul jaria yako ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa yaumul kiyama. Na tusisahau ahadi ya Mwenyezi Mungu sio kama ahadi zetu. Ahadi zetu ni za uongo, lakini ya Mwenyezi Mungu ni ahadi ya kweli kabisa. Hii ni biashara. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kwa hivyo wale wote ambao wameshiriki katika harakati kama hii wakumbuke wamefanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hakika Mwenyezi Mungu yaumul kiyama atawalipa janna yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutukubalia swala zetu, Mwenyezi Mungu aweze kutukubalia saumu zetu, na Mwenyezi Mungu aweze kututatulia kila shida ambayo tuko nayo, ima ni katika nchi yetu, manyumbani zetu, na Mwenyezi Mungu ajalie mafundi zetu wakubali Uislamu siku moja, wao Waislamu watengezage msikiti wakiwa wao ni Waislamu. Semeni inshallah.